Wewe ni Mungu ambaye umetupa neema hii. Tunapoendelea kuwepo katika uwepo huu katikati yetu, tunaendelea kualika uwepo wako wakati tunapokwenda kusikia neno lako ambalo ulimsemesha mtumishi wako kwa habari ya kanisa la Yerusalemu, kwa habari ya maisha ya kanisa la Yerusalemu. Yes, naomba neema yako ikawe juu ya kanisa lako. Wape masikio ya kusikia watu wako, na wape utayari wa kupokea maelekezo yako katika jina la Yesu aliye hai. Kama yuko adui anayeweza kuiba ufahamu na utulivu, tunasimama kinyume naye. Uwepo wako ukatawale, usikivu wako ukatawale. Roho Mtakatifu endelee kusachi ndani ya maisha yetu, maana unajua maisha yetu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, mbariki anaposimama sasa mbele ya kanisa lako, simama pamoja naye. Tunaliona wingu la baraka, tunaona wingu lako Bwana liko mahali hapa. Tutasemeshwa na wewe katika saa. Kwa jina la Yesu ninaomba, amen. Uwe na nafasi nzuri sasa, ukae. Kaa tunapokwenda kusikia maneno ya Mungu. Wageni wetu ambao wamefika, tukimaliza ibada hii unaweza kufuatilia mahubiri haya na ibada nzima kwenye YouTube. Ukiandika FPCT Yerusalem Tabora utakuta ibada zetu ziko mahali pale. Ukienda kwenye Facebook vile vile. Kwa hiyo hata mlivyojitambulisha utaona maeneo ambayo Bwana ambayo ulikuwa unajitambulisha kanisani. Hata washirika wengine fuatilieni ibada hizi ambazo tunaendelea kuzirusha katika mitandao yetu hii ya kijamii. Baada ya kusema hayo, nimlete sasa mchungaji kiongozi, Mchungaji Elias Shija ndiye atakayetuhudumia leo. Karibu sana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe tena. Tunayo furaha mbele za Bwana, ametupa kibali. Kwa kweli ibada zetu zina baraka. Jamani, si ni sawa sawa? Yaani hutamani kuondoka. Unasikia furaha, sikia uwepo wa Mungu, sikia faraja, hata mizigo katika ulimwengu wa roho inadondoka yenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru sana Bwana kwa uwepo wake na kwa uwepo wako pia, maana ibada hii inawezeshwa na Mungu, lakini na wewe uliyepo hapa pia. Jumapili iliyopita kama mlivyotangaziwa, tulikuwa Tutuo Sikonge, kanisa letu la Tutuo ambalo lilikuwa tawi la hapa Yerusalemu miaka mingi, ilifikia sasa sifa ya kuwa kanisa la mahali au kwa lugha ya zamani misheni, likiwa chini ya kanisa la mahali la Sikonge sasa. Lakini sisi kama wazazi ilikuwa ni muhimu sana kwenda, ndio maana Sayuni Kwaya walikwenda na sisi viongozi na mstaafu wetu Mzee Absalom na hata makanisa mengine ya hapa mjini tulikuwa kule. Nashukuru kwa maombi yenu na uzinduzi ulikwenda vizuri, ulikuwa ni wa baraka. Na leo tuko hapa Yerusalemu sasa pamoja, niwakaribishe katika neno. Leo tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema kubadilika. Kufanya nini? Kubadilika. Ili tuweke msingi kwa wale wanaoandika, lakini pia tutasoma. Tutaanza na Samueli Wa kwanza sura ya 10. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 9. Lakini vile vile tutasoma Hosea, kitabu cha nabii Hosea sura ya 7 mstari wa 8 na wa 9. Maandiko hayo, moja linazungumza juu ya mabadiliko, ile Samueli ya kwanza sura ya 10 mpaka mstari wa 9. Lakini ile andiko jingine la Hosea sura ya 7 mstari wa 8 mpaka wa 9 linazungumza juu ya mtu ambaye alikataa mabadiliko au kubadilika na matokeo yake. Kwa hiyo tutachukua yote sanjari. Lakini kabla hatujasoma hiyo mistari, nataka nitoe utangulizi. Haya mabadiliko tunayazungumza katika namna mbili. Nianze na namna ile ya kwanza ambayo hatutakaa sana leo, lakini niitaje, tusome hata mistari michache. Baadaye sasa twende lile eneo la pili la mabadiliko ambalo ndio ibada hii. Badiliko la kwanza kubwa ambalo Biblia inaliweka wazi ni lile badiliko la kutoka katika ulimwengu huu kwa maisha ya dunia hii ya dhambi na kumwamini Yesu na kuokolewa. Hilo ndio badiliko kuu. Na tuendelee kuwapongeza wenzetu, dada yetu hapa na ndugu yetu ambao tumemshangilia Bwana pamoja, walioamua kuokoka kwa hiari yao wenyewe. Wamesikia neno la Mungu, wamesikia moyoni, wameamua kuokoka. Hilo ni badiliko la kwanza, ni tunaweza kusema ni mama na baba wa mabadiliko mengine madogo madogo ambayo yanaweza sasa kuendelea ndani kwa ndani. Kwa hiyo badiliko la kwanza kubwa kwetu sisi watu wa Mungu ni badiliko la kutoka dhambini na kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hilo ni badiliko namba moja. Niwasomee maandiko haya katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Hapo ninaweka neno linalozungumzia kubadilika namba moja, ambalo ndio badiliko kubwa kabisa ambalo mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani wa taifa lolote, kama anataka kumwona Mungu, lazima badiliko hili litokee: kutolewa duniani kwenye dhambi, kwenye uovu na kuingia katika kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili nasema hivi: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Jamani, hapa si ndio tunafanya ibada? Na kiongozi wetu wa ibada amesema tuko kwenye ibada hapa. Sasa ibada yenye maana ni kutoa mwili kuwa dhabihu mbele za Mungu, ni kutoa maisha yako na ya kwangu. Hiyo ndio ibada yenye maana. Ibada isiyo na maana ni kutoa maisha yetu na mili yetu na maisha yetu kwa Yesu, lakini bado tunasema tunafanya ibada. Hiyo ibada haina maana mbele za Mungu. Ibada yenye maana ni kuitoa mili yetu kwa dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, na yeye anasema hiyo ndiyo ibada yenye maana. Na ndiyo maana tunasikia kubarikiwa hapa, kwa sababu watu wengi walioko hapa tumeokoka. Kwa hiyo ibada hii ni yenye maana. Mwambie jirani yako, ibada hii ni yenye maana.
Na hilo ndio badiliko la kwanza. Mstari wa pili anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Si hilo ni badiliko? Jamani, kugeuzwa si ni badiliko? Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tulishageuzwa. Hilo ndio badiliko namba moja, ambalo ndio msingi wa mabadiliko mengine yoyote yanayoweza kutokea sasa katika mwendo wa imani, mwendo wa kutembea na Mungu katika maisha yetu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Niwaongeze andiko jingine tukibaki hapo kwenye badiliko namba moja. Yohana sura ya kwanza, Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari 1 ule wa 12. Biblia inasema katika Yohana 1:12, tuanzie 11 ili tupate ile picha vizuri. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Huyo ni Yesu alikuja, alipokuja Wayahudi wakamkataa. Bali wote, 12 sasa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Badiliko lililotokea kwa wote waliompokea Yesu, nikiwemo na mimi, ukiwemo na wewe, ni kwamba kuna badiliko ilitokea. Tulipewa uwezo. Hatukuwa na uwezo na tusingeweza kuwa nao hata kama tungefanya namna gani, uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, isipokuwa baada ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, likatokea badiliko, na badiliko hilo lilitokana na kupewa uwezo. Tumepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hakuna mtu hapa anaweza kujifanya mtoto wa Mungu, lakini kwa njia ya Yesu Kristo kumwamini, tumepewa uwezo. Sisi ni watu waliobadilika na kupewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wake, na ndio tunalo liabudu jina lake. Tumpe Yesu makofi. Na hilo ndio badiliko kubwa la msingi. Tumebadilika wapendwa, umebadilika. Bila shaka mliookoka mkiwa na umri umeenda kidogo, jamii iliyokuwa inawazunguka ulipoamua kumfuata Yesu walijua huyu amebadilika. Jamani, si ni sawa sawa? Si ni sawa? Dada yetu hapa, binti yangu, wewe ni saizi ya binti yangu, umeamua kuokoka, kumfuata Yesu, hongera sana. Kuanzia sasa wewe umebadilika kabisa. Wale marafiki wa zamani watakuona umebadilika kabisa. Hongera kwa kubadilika huko. Umepewa uwezo pamoja na ndugu yangu pale, uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Sasa hilo ni badiliko la kwanza ambalo sasa leo sitaendelea nalo. Ninataka sasa kuendelea na badiliko lile la pili ambalo sasa nilitolee maelezo. Badiliko hili, hebu punga kwanza mkono nione kama unanifuata. Badiliko hili ni badiliko la watu wa Mungu. Yaani hivi hivi ulivyo na mimi nilivyo, nimeokoka, umeokoka, kuna mabadiliko. Biblia inasema tunatoka imani hadi imani, tunatoka utukufu hadi utukufu. Na hata katika mambo ya kawaida, katika kazi zetu za kawaida. Nilianza kusoma darasa la kwanza, Nikaenda la pili, la tatu, la nne, nikamaliza shule ya msingi. Ni hatua. Baadaye sekondari ni hatua, baadaye na kuendelea na vyuo na hivi na hivi. Ni mchakato. Mabadiliko haya ninaomba unifuate vizuri kwa sababu yako kibiblia, na tutaona mifano ya kwenye Biblia na watu waliozingatia kuwa tayari kubadilika, jinsi ambavyo wamekuja kufanyika kuwa baraka kwa watu wengine. Wao wenyewe wamebarikiwa, lakini vile vile wanafanyika kuwa baraka. Ni vigumu sana kufanyika kuwa baraka kwa mtu asiyetaka kubadilika, asiye tayari kubadilika. Mtanielewa tu tutakapokuwa tunaanza sasa safari hiyo. Naomba sasa tusome ile Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari tutaanza na wa kwanza. Kuna habari nzuri sana pale inamhusu Sauli wakati anaingia kwenye utumishi wa kifalme. Naingia kwenye utumishi wa kifalme. Kuna hatua ambayo Mungu alimchukua akiwa mmoja wa taifa la Waisraeli, lakini Mungu anamchukua sasa kwenye hatua ya mabadiliko fulani. Ukiweza soma pamoja na mimi ulio na Biblia ili tupate picha vizuri, halafu twende hatua kwa hatua. Biblia inasema hivi katika Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na kuteremka mpaka wa 9. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Mungu na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, anaambiwa Sauli, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selisa. Nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kuna punda walikuwa wamepotea, tusipoteze muda pale, lakini alikuwa ameacha sasa kufikiria juu ya punda, anawafikiria wale waliokwenda kutafuta punda, mbona hawaonekani? Biblia inasema mstari unaofuata, kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nao wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Mstari wa 6, kuna badiliko sasa linatokea hapa. Mstari wa 6 unasema hivi: na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao hao manabii hao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Jamani, hilo ni badiliko, si badiliko? Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama unavyo vema, Kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya. Mstari wa 9, weka alama hapo. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile. Alipogeuka tu namna hii, Mungu akambadilisha nini? Moyo. Alibadilisha moyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa unisikilize. Mabadiliko haya tunayoyazungumza hapa, niliyosikia moyoni kuyazungumza, ni mabadiliko ya kutoka hatua fulani ya kiroho katika maisha yako ulio nayo na kwenda hatua nyingine ya kiroho. Na hii ni siri ya ajabu sana ukiifuata katika Biblia. Kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata biashara, humo tunafanya biashara wengi sana. Ukiwauliza ulianza na nini na sasa hivi uko wapi na una mpango gani? Vitu huwa vinaanza, kuna mahali unaanzia, lakini kadri unavyokwenda unaenda kiwango kingine, level nyingine. Hata kiroho ni hivyo hivyo, hata kwenye huduma ni hivyo hivyo. Lakini ili hilo litokee, Mungu huwa analeta badiliko. Badiliko la moyo, kuna badiliko la mtazamo, kuna badiliko linaitwa nini? Mtazamo ndio, lakini na badiliko la kiimani. Kama nataka kupeleka mahali fulani ambapo anajua utakuwa na dhamana ya kufanya mambo makubwa ya kiroho, lazima kubadilishe kiwango, akupeleke level ambayo katika ibada hii. Mungu, haleluya. Jamani, haleluya. Ametusaidia kunywesha maji wanyama wetu, ndio maana tumewahi. Yule baba yao akamwambia, huyo mtu yuko wapi? Akasema tumemwacha, mwiteni. Ndio Musa sasa akaitwa, akaenda mpaka kwa yule bwana. Yule bwana akampa chakula, akalala, si ndio? Akampa na mke anaitwa Sipora, ndio akawa mkulima wa yule jamaa kwa njia hiyo ya kuwasaidia kisimani. Jamaa akapata sasa, ameshaozwa mke wake Sipora, sasa yuko pale anangoja sasa nini kitatokea, maana ameondoka kama mkimbizi, kaua mtu. Ndipo sasa Mungu anamtokea hapa tuliposoma, anamtokea sasa, anamwambia, anaona kiti kinateketea na yuko kwenye kuchuka huko, yuko nje, lakini yuko Midiani huko. Anapotokea malaika wa Bwana anaona kijiti kinawaka, lakini hakiteketei. Yaani ni kama ile koroboi inawaka lakini haiteketei, lakini kichaka. Ndipo sasa anaambiwa, vua viatu vyako, mahali unapokanyaga ni patakatifu. Tafsiri yake ni ndogo tu au ni fupi tu, ya kwamba tengeneza mambo yako, geuka. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata hapo? Tengeneza mambo yako. Jamaa kutokea pale sasa ametengeneza mambo yake, Mungu akamchukua sasa kiuhalali. Ameshatengeneza mambo yake, amevua viatu, maana yake matendo yake yale ya zamani ameyaacha, amegeuka. Si ndio? Sasa akapewa kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa. Mtu aliyegeuzwa na Mungu, aliyebadilishwa na Mungu. Wangapi mmenipata hapa? Ukimchukua Ibrahimu, ni watajie tu, utasoma mwenyewe. Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5 na wa 6, kwa sababu ya wale wanaonoti msiwanyime haki hiyo. Mwanzo 17 mstari wa 5 na wa 6, na Mwanzo hiyo hiyo 17 lakini mstari wa 15 na wa 16, nijumulishe yote. Inasema kuhusu Ibrahimu. Ibrahimu mwanzoni alikuwa anaitwa Abrahamu, na Sara alikuwa anaitwa Sarai. Ukisoma hiyo mstari, Mungu anamwambia tangu sasa hutaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Na tafsiri ukizifuata sasa, Abrahamu na tafsiri nyingine na Ibrahimu na tafsiri nyingine. Anatolewa kuwa mtu wa kawaida, anaitwa baba wa mataifa. Sarai anatolewa kuwa mwanamke wa kawaida, anaitwa malkia wa mataifa. Mungu aliwabadilisha majina waendane na kile ambacho Mungu anakusudia kukifanya kwenye maisha yao. Mmenipata hapa wana Yerusalemu? Mmenipata hapa wana Yerusalemu? Sio tu kwamba jina lilibadilishwa, lilibadilishwa kufuatana na kile ambacho Mungu anakusudia. Na kweli Ibrahimu ni baba wa mataifa, jina lake lilibadilishwa na mkondo ule ukapata pale pale. Mungu akawa pamoja naye mpaka amekuja kuwa baba wa mataifa. Isaya, niwatajie andiko. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hatutasoma, nitaeleza kifupi kwa sababu hiyo habari inajulikana. Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inazungumza juu ya Isaya alikutana na Bwana akatakaswa kwa kaa la moto, maana alijiona yeye ni mtu mwenye midomo michafu. Si mnakumbuka hayo maandiko? Tuhitaji kusoma. Sasa kuanzia pale Isaya alibadilishwa, alijiona yeye alikuwa ni nabii, lakini kumbe anaendelea na kufanya unabii. Kumbe ni mtu ambaye anakaa katikati ya watu wenye midomo michafu na yeye amechafuka. Mungu akaweka kaa la moto ndani yake, akatakaswa. Baada ya hapo ndio akasikia sauti nasema, ni mtume nani? Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ni baada ya hatua ile ya kwanza ya mabadiliko. Haleluya jamani, haleluya. Wangapi wanatamani Mungu atuchukue hatua moja hadi nyingine? Mimi ni namba moja kwenye maisha yangu, maeneo yote ya maisha, anichukue kutoka hapa kwenda mahali pengine. Lakini kinachotakiwa uwe tayari kubadilika. Mabadiliko ni ya lazima katika imani, katika kutembea na Mungu, utayari wa kumsikiliza Mungu. Lazima mabadiliko yawepo. Niwape mfano mwingine Agano Jipya. Petro. Niombe kwa kuwa naenda kumalizia, tusome hapo habari za Petro. Matendo ya Mitume, fungua ile sura ya 10 ya Matendo ya Mitume. Ukitaka hiyo habari uipate vizuri, soma tu sura yote ya 10, lakini kwa ajili ya faida ya somo letu la leo nitawapeleka tu moja kwa moja kwenye lengo. Petro alionyeshwa maono mchana, akaona wanyama wa aina mbalimbali wameletwa kwenye kikapu namna hii, wenye miguu minne na kadhalika na kadhalika. Halafu akasikia sauti inamwambia, katika hao wanyama chinja ule, chinja ule. Sasa yeye kwa sababu ya zile mila zao, desturi za Kiyahudi, akamwambia Bwana, mimi sijawahi kula kitu najisi. Mungu akamwambia hivi, vilivyotakaswa usivitamke kwamba ni najisi. Sasa alipigwa chenga pale. Kumbe Mungu alipoleta lile kapu la wanyama wa kila namna, alikuwa anamwambia hivi, siku zinazokuja wewe utakuwa mtume kwa watu wa mataifa, hata watu ambao sio Wayahudi utawahudumia. Sasa baadaye, sasa Mungu ndio akamchukua pole pole, wakatuma watu kwake, wakaja wakamletea taarifa. Tusome sasa ule mstari wa 28, tuanzie 28. Ameitwa sasa Amefika kwa watu ambao amepelekwa kwao, nao ni mchanganyiko. Anajieleza sasa, mstari wa 28 akawaambia, Matendo ya Mitume 10:28, akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala, mliona Biblia, wala. Hapa anazungumza maneno haya, ameitwa sasa kwenda kwa Kornelio. Na Kornelio amekusanya watu wengi wa mataifa wako pale. Na yeye kwa desturi, ninarudi sasa kwenye yale nilikuwa nawaeleza, mambo ya Usukuma, mambo ya Uha, sio Uchaga. Sasa yeye alikuwa Myahudi, anashika desturi zake, na kama angeendelea hivi asingekuwa mtume wa mataifa, ilibidi abadilishwe. Na anatamka kabisa kwamba Mungu amenionya nisiwaite watu najisi, kwa sababu anasimama sasa katikati ya watu wa mataifa. Tutaona baadaye kule, hata baada ya kufanya hii huduma, aliporudi Yerusalemu, aliporudi wenzake wale ambao mitazamo yao ndio hii ninayoyafundisha, mitazamo yao ilikuwa bado iko hasi, walianza kumhoji, ehe, ulienda huko kwa mataifa, ulienda kufanya nini kwa watu wa mataifa? Tutasoma hapo mtapaona. Lakini nimalizie sasa. Amesema maneno hayo baada ya hapo, mstari wa 44 hapo katikati utasoma mwenyewe. Mstari wa 44 sasa ameshafika kwao, anapeleka ujumbe, maana ameletewa ujumbe. Wakati ananena sasa katikati ya watu wa mataifa ambao yeye kwa mtazamo wake ni watu najisi. Sikiliza sasa mstari wa 44. Petro alipokuwa akinena maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa. Hao ndio wenye mapokeo sasa, wale wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha nani? Cha Roho Mtakatifu. Walishangaa, yaani ili washangaza, ilibidi wabadilike mtazamo wao. Walifikiri wenye kujaa Roho ni Wayahudi peke yao. Sasa wanaona watu wananena kwa lugha, watu wa mataifa, wakashangaa. Maana yake ni kwamba mtazamo wao ulibadilika kuanzia siku hiyo. Ehe, mstari wa 46. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi, yani sisi Wayahudi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Hapo mabadiliko yalitokea. Kuanzia wakati ule, huyu jamaa akawa ni mtume wa watu wa mataifa. Alibadilishwa. Bila kubadilishwa angebaki anasema wale ni najisi, wale ni watu wa mataifa, wale ni Wayunani, sisi ni Wayahudi. Alibadilishwa. Kuna kiwango Mungu anakubadilisha, halafu anakufikisha sasa pale ambapo anataka, lakini lazima tuwe tayari kubadilika. Haleluya watakatifu, jamani, haleluya! Hili ni somo la muhimu sana kwa wale mnaotaka kwenda hatua kwa hatua kufikia kwenye level, kwenye viwango fulani katika maeneo mbalimbali ya maisha, sio kwenye eneo la kiroho tu na utumishi peke yake, eneo lolote katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekumbuka hapa hapa, mimi wakati ule nimeokoka na nimesikia Mungu ananiita, nilifikiri hivi ni kuchomoka na kwenda kuhubiri Injili, maana watu wataisha dhambi, yaani wenye dhambi wataisha. Ndio ilikuwa mawazo yangu mafupi, lazima niwaendee sasa. Kwa hiyo Wakati niko Milambo Sekondari nikaenda kwa mwalimu mkuu nikamwambia, mwalimu, mimi naomba kuacha shule. Sifikiri ninahubiri hapa mimi sijajifunza, nimejifunza, nimepita kwenye milima na mabonde. Wewe Elias unataka kuacha shule? Eh. Uende wapi? Nikahubiri Injili. Na niko kidato cha tatu wapendwa. Ilibidi Mungu alibadilishe. Nikatoka hapo shuleni, mwalimu akaniambia, hebu fikiri kwanza. Maana Mungu anataka na wasomi ndio watahubiri. Wewe unataka kuwahi, unakimbilia wapi? Namwambia mwalimu, wenye dhambi wanaisha dhambini. Yeah. Nilitaka eti nikawawahi. Utawawahi wenye dhambi, utawaweza. Nikaja kwa kina mzee Absalom hapo. Huyu mzee ukimuuliza, wakaniita, wewe Elias, kuna siku nataka kuacha shule. Endelea. Nikaenda kwa mzee Andrea Shimba marehemu. Nilimfuata Nyambele kabisa, nikalala na huko. Nikamwambia mzee, moto unawaka. Mzee ananiambia pole pole, na uwake tu urudi shule. Ukawakie huko huko shule. Hata kama utaungulia, ungulia huko shule. Maana baadaye utatufaa. Alikuwa ananiambia hivyo kama wanatabiri. Nikatulia. Sio nikaenda kusoma baadaye na mke wangu hapa, tukaenda kusoma Ulaya. Tukapewa scholarship na hao hao wazee wakatupendekeza, wakasema Shija ni kijana mzuri. Ninakuja kwenye recommendation, hawa wazee nisingewasikiliza, wangenipa scholarship. Na wauliza wangenipa scholarship. Nasema huyu aliyetushinda tumpe scholarship. Wakasema huyu kijana ni msikivu, alitusikiliza, apewe scholarship aende Ulaya akasome Kiswedish na uandishi wa habari. Si ndio nikaenda huko. Nikaenda kusoma. Kwa nini nimefika hapo? Nimefika hapo kuelezea mtazamo unavyoweza kubadilishwa ili umfae Mungu na kanisa kwa kile ambacho amekusudia. Wakati mwingine kutobadilika kunakosesha watu fursa. Mimi nikasema wazee, mimi niko tayari. Nikaenda nikasoma nikarudi. Baadaye sasa issue ya kusoma ikawa mimi na yeye. Nikarudi nikakaa kidogo, nikaenda Canada, Amerika ya Kaskazini, nikasoma, nikaendelea kusoma. Hata sasa nataka nisome tena. Sitaondoka kanisani, nasoma tu kwa masaa. Kiwa na muda nasoma. Dr. Musa sasa hivi anasoma, wengine hawana habari. Anasoma degree ya Bachelor of Theology. Anasoma, lakini ni daktari, anasoma huko, anasoma ya America Global University anasoma. Tumpongeze Dr. Musa, anasoma. Huko ni kujiongeza. Mwambie jirani yako huko ni kujiongeza. Lazima kubadilika. Sasa niwaulize tu swali dogo. Ningeishia form 4, wangeniita Ulaya kwenda kufanya mikutano. Sijui lugha. Sasa hivi una mchungaji wetu yuko Ulaya, wamekuita kwenda kuhubiri, ni kwa sababu nilisikiliza, nilibadilika. Ule mtazamo ukabadilika. Sasa hivi mtazamo uko vizuri na ninaendelea kumsikiliza Mungu kila wakati. Ni nini kinafuata sasa Mungu kwa hili, kwa lile, kwa lile? Mabadiliko ninayozungumza hapa hayako kwenye eneo moja. Nimesema hata kwenye biashara yako, hata kwenye ndoa yako, badilika. Haleluya. Haleluya. Sasa leo kwa sababu tumerudia sana la ndoa, kakae wanandoa mwambizane, si unakumbuka mzee amerudia mara mbili, na jambo likirudiwa mara mbili maana yake ni la muhimu. Haleluya. Haleluya. Kuna ndoa zingine ziko ICU. Zipone kwa jina la Yesu. Zipone kwa jina la nani? La Yesu. Lakini lazima kubadilika. Wanandoa wasipobadilika ni vigumu sana kurudi kwenye mstari. Nimalizie sasa jinsi ya kupokea mabadiliko, alafu tunamaliza. Ni kama summary nahitimisha jinsi ya kupokea mabadiliko. Namba 1, Ili mtu apokee mabadiliko au badiliko, ni lazima kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Lazima kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Usipojitoa ndugu yangu kikamilifu kwa Mungu, ukanyenyekea kwake, huwezi kupokea mabadiliko. Ni kusalenda tu, sema Baba, mimi najitoa kwako, niko tayari kubadilishwa, kubadilika, nipate mapenzi yako, nipate ramani yako. Mabadiliko yatatokea. Yeye ni injinia wa mabadiliko yote. Jambo la pili ni kutembea kwa kulitii neno la Mungu, yaani Biblia. Taka mabadiliko, wewe tembea, tujifunze kulitii hili neno. Hii ndiyo hazina ya kila kitu. Kuna watu wengine wanachagua mistari huko kwenye Biblia, mistari hiyo sawa, mingine sio sawa. Amua kulitii hili neno 100%. Mabadiliko ni ya lazima. Halitakuacha salama, halitakuacha na vitu vimechomoza chomoza. Ni kama watu wanaolima nyanya halafu wanafanya pruning, wanaita kupruni. Litakupruni tu, vitu vingine vitatoka tu. Neno la Mungu linafanya pruning ya vitu, linaleta mabadiliko. Timotheo, kijana Timotheo katika utumishi wake, ukisoma ile Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, nakumbuka tu hapa niwape huo mstari. Timotheo, hiyo ni kwenye eneo la utumishi. Timotheo ya pili sura ya 2 mstari wa 15, aliambiwa hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Narudia, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Huyu alilelewa na Mtume Paulo na ilionekana kuna vitisho vilikuwa vinatokea, akajiona kama mnyonge. Paulo alikuja na neno kutoka kwa Bwana, akamwambia jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Kuna mahali ili uendelee mbele, weka msimamo ule wa kiroho wa maisha yako, wa huduma yako, wa maisha yako ya kiroho. Jionyeshe ya kwamba mimi nimekubalika na Mungu na ninatembea na Mungu. Watu wengine wanatishwa tu kidogo, anaondoka kwenye njia. Ukitaka utembee vizuri katika mabadiliko ya kimungu, simama kwenye nafasi yako, jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu. Tenda kazi asiye na sababu ya kuona aibu. Weka msimamo wako pale, alafu endelea mbele. Jambo la tatu na la mwisho kwa leo katika jinsi ya kupokea mabadiliko. Unayapokeaje mabadiliko? La kwanza, kujitoa kikamilifu kwa Mungu, lakini pili, kutii neno la Mungu, yaani Biblia. Tembea kwenye neno, tembea kwenye neno, usitembee kwenye maneno ya watu, tembea kwenye neno la Mungu. Lakini jambo la tatu sasa ni kukubali kuwa chini ya uongozi wa Roho.